Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kinachotakiwa hapa ni kufundishana adabu. Yaani kufundishana adabu, watu waijue kwamba Simba ni kubwa. Sawa eh? Sio kila siku sisi tunakuwa watu wa kupelekwa pelekwa, sasa hivi tumechoka. Unaelewa? Hata ng'ombe unaweza ukampeleka peleka mwishoni akakugomea atakutia mguu wa nyuma. Kwa hiyo ndio kilichotokea sasa hivi. Tumepelekeshwa sana vya kutosha. Lakini kwa sasa tunasema inatosha, na viongozi wetu nao wamesema imefanya nini? Imetosha. Kwa hiyo sasa tunachotaka ni uhalisia wa nini? Uhalisia wa mpira. Ndio maana tumeamua tusipeleke timu. Lakini kama TFF wenyewe pamoja na bodi ya ligi wameona afadhali wakaiahirisha mechi, imekuwa ni bora kwetu, kwa sababu sisi tusingepeleka timu. Hata kama wasingeahirisha, sisi tusingepeleka timu. Tulikuwa tuko tayari kudondosha hata hizo pointi, hata tunyang'anye pointi 15 tungekuwa tuko tayari. Wote tuko na msimamo pamoja na viongozi wetu kwamba tumechoka. We are tired with them. Yes.
GBC 8, mara baada ya taarifa, tuanzie hapa kwanza, ile ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kusema kwamba hawatapeleka timu uwanjani. Ulikuwa pamoja na viongozi wa Simba Sports Club?
Mimi nilikuwa pamoja na viongozi na niliojua mchana nilikuwa pamoja na viongozi. We are together with them. Umeelewa bwana? Kwa sababu mambo ingekuwa sijui nini kinachoendelea hapo sawa, lakini nafahamu nini kinachoendelea. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao wanapiga kelele sana na hawa watu. Sijui umeelewa. Lakini mwisho wa siku hakuna utekelezaji unaofanywa utekelezwa. Mimi ni miongoni mwa watu nimepiga kelele sana kuhusu swala la nini? La udhamini. Lakini mpaka leo hii timu zinazidi kuongezeka. Nimeanza kuongea timu zikiwa 4, lakini sasa hivi timu zishafikia mpaka 8. Kwa hiyo vitu vingi sasa tunavipigia kelele kuhusu nini? Kuhusu masuala ya hawa jamaa. Uhalisia wa ligi unakuwa nini? Unakuwa haupo. Kwa hiyo sasa kama viongozi wangu wananisupport sawa juu ya hili. Kwa hiyo ndio maana na mimi nikawa niko nao. Kwa hiyo tuko pamoja na viongozi wetu.
Maamuzi ya bodi ya ligi pia watu wengi wametupa lawama. Wewe kwa upande wako, maamuzi ya ligi na kusema kwamba mchezo wa leo umeahirishwa, umeyapokeaje pia mwamba?
Bodi ya ligi wamefanya kitu sahihi. Kuahirisha mechi ni kitu sahihi kwao. Wameahirisha mechi na maelezo yao kwenye taarifa yao kwamba wanafanya uchunguzi ili wapate taarifa za kina. Umeelewa? Alafu watapanga tarehe nyingine ya nini? Ya mechi. Wako sahihi bodi ya ligi.
Umeyapokea kwa furaha?
Kawaida tu. Sasa utafanyaje? Kwa sababu alosababisha mechi isichezwe ni watu wa nini? Watu wa Yanga, makomando wa Yanga ndio waliozia Simba. Umeelewa? Kwa hiyo wao ndio walosababisha wao wenyewe, wenye mechi yao wanaojifanya wenyeji. Kwa hiyo bodi ya ligi imefuata Simba inataka nini?
Sana, lakini watani zenu wamepeleka timu. Wao wanasema mechi itakucheza leo na hawako tayari kucheza siku nyingine tofauti na leo.
Wanaongea tu. Sasa wasubiri tarehe ipangwe afu wasije. Umeelewa?
Unawaambia?
Wasubiri nani tarehe ipangwe afu wasije. Kwani hata ile mechi ambao walioivurunda ile, so walifanya hivyo hivyo, walipeleka timu tarehe ile tarehe 8 ile ya mwezi wa 3, si mwezi wa ngapi ile 2021. So walipeleka timu. Wakafanya mazoezi afu baadaye wakaingia kwenye gari wakafanya nini wakaondoka. Wakasema hawachezi tena. Tarehe ilivyopangwa hawakucheza. Ni watu wa bla bla wa kuongea ongea sana.
Huoni kama Simba mnafanya makosa labda?
Sisi hatuna kosa lolote, sisi tunachotaka haki yetu. Hakuna kosa lolote tunalolifanya. Kama ingelikuwa tunakosa, wangeruhusu mechi leo ikafanya nini? Ikaendelea, Yanga wakaja, afu baadaye wakapewa point 3 ili tuonekane sisi tuna makosa sahihi.
Kwa kitendo hiki ambacho Young Africans wamekifanya, mchezo umeahirishwa lakini wamepeleka timu, wamepanga kikosi ambacho kinakwenda kuanza dhidi ya Simba. Unatafsiri vipi mwamba?
Yaani unajua Yanga kuna vitu wanavifanya kwenye ligi walitakuwa wafanye kwenye mashindano ya kimataifa. Umeelewa? Hichi kitu alichoifanyia Simba jana kitakuwa wafanyie nani? Wawafanyie Msiaja. Sasa hizo wangekuwa wako robo finali. Yaani kuna vitu wanatakiwa wafanye kwenye mechi za kimataifa. Mfano Msiaja angewafanyia hivi ingekuwa busara. Lakini kwenye mechi za kimataifa wao eti ndio wanafanyiwa, wameshafanyiwa hivyo Algeria huko. Sasa wanaiga wanakuja kutufanyia sisi hapa kwenye ligi. Yaani mechi ya ndani ndio wanakuja kutufanyia ujinga. Lakini wao walitakiwa wafanye hivi vitu kwenye mechi za kimataifa kwa sababu wale ni wageni. Lakini wewe Simba ni majirani zako hapa. Uko nao kwenye ligi moja. Hivi bila Simba Yanga kuna nini? Au bila Yanga Simba kuna nini? Hivi uitoe Simba sasa hivi au uitoe Yanga kuna ligi hapa? Umeelewa? Hata huyo Azam ana hamu ya kudhamini ligi kwa sababu ligi ina impression ya Simba na Yanga. Umeelewa? Si umeelewa? Wadhamini wanakuja kudhamini nani hii ligi yetu kwa sababu ya Simba na Yanga. Umeelewa? Hata huyo GSM kuja Yanga ni kwa sababu ya Simba, kwa sababu ya Mo. Baada ya Mo kuja kuwekeza, Simba ikafanya vizuri, Ligi ikapanda ikaingia kwenye 10 bora, ndio GSM akaona utamu wa kuwekeza kwenye mpira na yeye ndo akaja kwenye uwekezaji. Lakini bila Mo kuonyesha mfano. Sasa wanatakiwa wawe na adabu. Umeelewa? Hii ligi inaimbwa kwa sababu ya Simba.
Nani anatakiwa kuwa na adabu?
Vilabu vyote vinatakiwa viwe na adabu. Umeelewa? Mpaka chama cha mpira kinatakiwa kiwe na adabu. Simba ndio chanzo cha kuibua hii ligi. Ligi ilikuwa ishapotea hii. Nafasi 104. Msimu wa 17 tunaanza kwenye shirikisho. Msimu wa 17 17 18. Ligi yetu iko nafasi ya 100 na haipo hata kwenye 50 bora. Msimu wa 18 19 Simba anaitoa ligi anaitia kwenye 20 bora. Kwa nini umheshimu huyu mtu? Ndio mtu wa kwanza kuanzisha masuala ya uwekezaji. Ni Simba na Mo wake. Ndio vilabu vyote vinazinduka. Kumbe kuna kitu kinachoitwa uwekezaji. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu wanatakiwa wawe na heshima, wamheshimu muasisi. Kama anavyoheshimiwa Mwalimu Kambarage Nyerere ni muasisi wa taifa hili na wengineo, basi na Simba naye anatakiwa afanye nini? Aheshimiwe. Kwanza ndo bingwa wa kihistoria wa kwanza. Yeye ndo alichukua nini? Kombe hili mara mbili mfululizo. Umeelewa? Kachukua ile kombe mara mbili mfululizo ikiwa inaitwa Sunderland. Na ndio chanzo cha yeye kuanzishwa ligi. Yeye ndo alipiga kelele ligi ikaanzishwa. Watu walikuwa wanacheza cheza mabonanza. Umeelewa? Kwa hiyo ligi yetu Sanga wanazingua sana. Umeelewa? Kwa hiyo ligi yetu chanzo cha kukua ni Simba. Sasa without Simba ligi itakuwa wapi? Sisi ndo watu wa kwanza kuisababisha hii ligi ipeleke watu wanne nchi, ipeleke watu na timu nne. Ni Simba. Au wamesahau? Sisi ndo wa kwanza kupeleka timu nne. Tulimbeba mpaka na Yanga mwenyewe. Umeelewa? Sasa kwa nini hamuiheshimu hii timu? Ndo watu wa kwanza kucheza mwaka 74 kucheza nusu fainali ya klabu bingwa ni Simba. Ndo timu ya kwanza kucheza fainali ya shirikisho ni Simba. Ndo timu ya kwanza kuvunja rekodi za kafu nyingi tu. Tumeweka rekodi nyingi kwa ajili ya taifa letu. Golikipa aliyedaka penalti mbili ndani ya dakika 90 ni Aishi Manula katoka Simba. Si umeelewa? Timu iliyoifunga timu ambayo iko ndani ya 10 bora ya CAF, ambao ni nani wale? Uloya Athletic Club. Ni Simba ndo wa kwanza kuwafunga. Hakuna mtu mwingine yote alomfunga mtu goli 7-0. Kwa Simba kaweka rekodi nyingi. Tumeweka rekodi ndani ya misimu 7. Si hatutoki, tukiingia makundi lazima tuwe tuingie robo finali. Mpaka nchi sasa hivi inakuwa na heshima, inajulikana sasa hivi na FIFA. Ndio timu ambayo iloleta sifa kwa Tanzania kuja kuleta ufunguzi wa African Football League. Inafanyikia Tanzania. African Football League inakuja kufanyikia Tanzania kwa sababu ya Simba. Umeelewa? Rais wa FIFA anakanyaga kwenye hii ardhi kwa sababu ya Simba. Motsepe anakuja hapa kwa sababu ya Simba. Sasa wewe kwa nini unaidharau Simba? Tumeingiza shilingi ngapi utalii? Tumeisababisha Simba Tanzania ijulikane hii. Kwa kupitia Visit Tanzania kimataifa huko. Lakini leo Simba isaminiki, Simba imekuwa kama mtoto yatima, inafanywa inavyofanywa. Mpaka bosi wetu wa zamani, mzee wetu Azim Dewji ameongea juzi kwamba Simba ni timu inayoonewa onewa tu. Sasa mzee kama yule ndio watu wa kwanza kuichora ramani ya Tanzania kwenye mashindano ya nani ya Afrika. Simba inacheza fainali kwa sababu ya Azim Dewji. Hebu angalia yule mtu. Mwaka 93 Simba inacheza fainali. Azim Dewji yeye ndo anatembea na timu yake, anapanda nao ndege, anaenda kucheza mechi, anarudi. Mpaka taifa letu linajulikana kwamba Tanzania kuna timu inaitwa Simba inacheza fainali na Stella Abidjan. Umeelewa? Bahati mbaya tu kombe likaja likapotea. Hapa hapa tumeenda tumetoa sare, tumekuja hapa tukapigwa 2-2. Lakini mzee wa watu analalamika, mbona jamani timu yangu mnaionea? Simba inaonewa, aliongea Azim Dewji mzee wetu. Sasa hawa ndo wazee ambao waloushika mpira wa Tanzania, tutakuwa tuwatumie. Leo angalia timu inanyanyasika, anaiona mpaka anaamua sasa aongee.
Kwa ni vitu ambavyo yani ni vitu vya ajabu ajabu. Yaani kisa mtu mmoja tangu aingie kwenye mpira, mpira umevurugika. Mbona Mo alivyoingia ya mambo alikuwa hayapo? Simba alikuwa anafungwa kama kawaida. Simba alishafungwa mechi mbili mfululizo. Tumefungwa na Prison kule 1-0 Samson Mbangula, tukaja tukafungwa na Ruvu Shooting hapa. Tukapambana, tukakaa sawa, tukachukua tena ubingwa. Simba ilikuwa inafungwa. Yanga mbovu lakini ilikuwa inaifunga Simba. Tunakaa kwenye uhalisia wa mpira lakini mtu hataki kufungwa. Wewe umeng'ang'ania tu una timu bora, timu bora, timu bora ipi? Mbona hizi timu ambazo hazina nembo ya GSM uzifungi? Mpaka ufanye dhuluma. Na kwa nini hizi dhuluma ungezihamishia kwenye mashindano ya klabu bingwa? Saizi si ungekuwa nusu finali. Hizi dhuluma angemfanyia yule msiaje yule. Saizi Yanga angekuwa finali, nusu finali, robo finali. Lakini wewe dhuluma unakuja kuwafanyia wenzio hapa hapa ndani, ukitoka nje huwezi. Ni sawa sawa na mtoto mteja anaiba vyombo vya ndani tu vya mama yake, anaiba dhahabu, anaiba nini vya mama yake. Kwenda nje, sikaibe nje, watu wakuitie mwizi wakuue huko. Nje ukaenda unaibiwa wewe. Ukija ndani unataka kuibia watu. Lakini kiuhalisia wametukosea sana Watanzania. Kwa sababu mimi na rafiki yangu alikuwa anatoka Uganda. Wametoka Uganda na gari lao kabisa, wameingia hapa Tanzania kuja kushuhudia mechi. Na mpaka nilienda kuonana naye jana usiku. Wamefikia pale pale uwanja wa Taifa. Wako takribani watu karibuni 20 na wamekuja na kosta yao kutoka from Uganda. Hebu angalia watu wametumia gharama shilingi ngapi kuitazama dabi. Alafu leo mwenzio anakuja kufanya mazoezi, wewe hutaki. Unazuia. Yaani unajua kabisa huyu nikimzuia hapa hawezi kukubali, lazima atasusia mechi. Na kweli amekuja amesusia mechi, kwa sababu kisaikolojia huwezi ukairudisha timu ije kucheza mechi wakati wachezaji washakuwa affected. Mchezaji anajua kikanuni lazima tukacheze mazoezi leo. Leo timu inazuiliwa, maana yake huyu tunacheza naye ana nguvu zaidi. Kwa hiyo kisaikolojia maana yake wachezaji wa Simba wamekuwa affected. Sio kwamba viongozi wetu wamezuia timu isicheze eti kwa sababu wamependa, hapana. Kisaikolojia wachezaji wa Simba wako vizuri. Umeelewa? Kutokana na lile tukio, ina maana hata wakiingia kucheza watakuwa na uoga, yani hawaelewi hii inakuwaje sasa. Tunacheza ligi ya aina gani? Wachezaji wanajiuliza. Alafu inaleta taswira gani na hawa wachezaji tuliokuwa nao sasa hivi? Kuna wachezaji wakubwa wanatoka mataifa mbalimbali, hivi vitu vinavyoendelea wanatuona si watu wa ajabu, wajinga. Leo unatangaza ligi nafasi ya 6, si nafasi ya 5. Uhalisia wa nafasi ya 5 uko wapi? Ndio hapa sasa tunamzilishia yule nani? Bwana Saidi, yule kocha wa Yanga aliondoka. Sead Ramovic. Amesema ligi yetu haina uhalisia. Ligi yetu sisi haina game intense. Ndio mambo kama haya sasa. Yaani mtu anatafuta ubavu wa kuegemea, hataki kucheza uhalisia wa mechi. Acha watu waje kufanya mazoezi, wafanye mambo yao ili tuje kufanya nini kucheza, kwa sababu dabi ina tradition na nini. Wewe umeona nini? Wewe umeshafanya mazoezi, unatoka. Mwenzio anataka kuingia, wewe hutaki aingie. Na wale ule umati umetoka wapi? Na maana ni kitu ambacho kimeandaliwa. Sio? Sasa hii wanatia hasara watu. Mechi ya kwanza iliahirishwa hivi hivi. Umeelewa? Wakagoma kuja uwanjani. Watu wakapoteza hela zao, watu wakapoteza manauli yao. Wewe utaangalia 5,000 akiingiliwa 20,000. Angalia gharama alizotumia yule mtu, utasema mechi itarudiwa, atakaa hapa mpaka hiyo tarehe itangazwe. Anakula nini hapa? Kwa hiyo kuna gharama, watu wanapoteza, watu washalipia vingamuzi. Huyu akingamuzi huko unamlipaje? Watu washabeti. Huyu mtu wa betting naye anarudishwa vipi hela yake? Ina maana muhindi kashapiga hela, sio? Makampuni ya beti ina maana tayari washafanya nini? Wao washaingiza. Sasa watu wanarudishwa vipi hela ikiwa mechi haijachezwa? Wewe unaangalia eti kiingilio 5,000 kwamba hii tiketi itunze utakuja kuingia. Na hawa watu wa betting inakuwaje? Washapata hasara ngapi? Watu waliotumia nauli zao mahoteli. Je, hawa mama ntilio waliopika mafutari pale nao wanarudishwa na nani zela zao? Usiangalie hasara ya milioni 20, 30, 40 mpaka 100. Ni mabilioni ya pesa yaliyopotea pale, watu wameingia hasara. Kuna akina mama wamekopa hela, mtu anamkopa jirani yake, bwana nikopeshe 150,000 nitengeneze futari, nikirudi tunakuja kukurudishia hela yako. Anamlipa na nini sasa hiyo hela? Kwa hiyo kuna vitu watu wamenunua vinywaji, watu wametengeneza masambusa, wameingia nao ndani, wanajua leo kuna watu wanakuja kufuturwa. Lakini mwisho wa siku watu wameshaingia hasara. Lakini watu wanaangalia 5,000 akiingilio na 10,000 na 20,000 na 30,000. Tuangalie nao watu wengine, watu wametoka mbali, watu wamelipia vingamuzi, mtu kalipia kingamuzi kwa ajili ya kuangalia dabi.
Haya, huyu Azam naye gharama zake anarejeshwa vipi? Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana sisi sometime inatakiwa sasa tuondoe mashabiki wa Simba na Yanga, tuondoe ule ushabiki wetu, sawa, wa Simba na Yanga, tuzungumze uhalisia, hivi vitendo vikome. Umeelewa? Yaani visijirudie, kwa sababu kwanza tunapoteza taswira ya ligi yetu na sifa tulizokuwa nazo. Dabi inaheshimika sana. Kufungwa na Yanga mimi nimeangalia tu kwamba nani waliohusika, waliosababisha udhaifu tukafungwa goli 5. Lakini ingekuwa goli 1 2, vitu vya kawaida. Na mimi kila siku nafundisha, kila siku nawaasa, jamani mashabiki wa Simba na Yanga, tukitaka hivi vilabu vyetu viendelee, tuondoe uhalisia wa dabi, kwamba dabi isije ikawaweka wachezaji au viongozi katika destructive margin. Umeelewa? Kwa sababu dabi ina kawaida inaweza kumweka mtu kwenye destructive margin au kwenye constructive margin. Sasa tusiangalie upande wa destructive margin, tutaharibu hivi vilabu, hatutoendelea. Tukiangalia ushabiki usiokuwa na msingi, hatutoendelea. Leo mtu wa Yanga akishatolewa kwenye kimataifa anamsubiria mtu wa Simba, anasingizia Simba ndo alosababisha yeye atolewe. Anamsubiria na Simba na acheze mechi ya kimataifa, amharibie mechi yake, apokee wageni, afanye nini? Tunaenda wapi? Afu mbaya zaidi ni viongozi ambao ndo wanaongea maneno haya, wanahusika, wasemaji. Wakati taifa mama anaweka hela zake ili timu zifanye vizuri kimataifa, watu wanaweka hela katika kuharibiana mechi. Tunampeleka wapi huyu mama? Tumepata bahati, tumepata rais ambaye anapenda mpira. Kwani Kenya wapendi hichi kinachofanyika hapa? Wewe ushasikia Kenya kule Ruto sijui nani kaweka hela kule timu yake sijui Gor Mahia inaenda kufanya nini? Au umesikia Museveni kaweka hela? Au Kagame kaweka hela? Lakini mama anaidhiri mfuko wake. Kwenye mfuko wake wa rais anatoa pesa anaweka kwa hata ushinde goli 8 wewe. Simba kashinda goli 6, amepewa lao keshi yote. Tunamweka wapi huyu mama? Tumepata bahati, tuna rais ambaye anapenda mpira, anapenda michezo. Tunashiriki AFCON mara mbili mfululizo chini ya mtawala wake. Timu zimeenda robo finali zote mbili kwa pamoja chini ya utawala wake. Leo ana mipango thabiti ya kututafutia wachezaji ambao wapewe uraia kwa ajili ya kusaidia taifa hili kwenye masuala ya mpira. Utapata wapi rais huyu? Alafu sisi tunakaa huku chini tunacheza cheza doji doji tu.
Ile kauli ya Azim Dewji unaungana naye mkono?
Kauli ya Azim Dewji inaungana nayo 100%. Umeelewa? Na mama vile vile namwambia atie mkono juu ya hili. Hawa wanaoharibu haribu dabi kila siku, mara mechi imeahirishwa, hawa wanatakiwa adili nao. Au viongozi wote wawe wa Simba, wawe wa Yanga, wanaovichezea hivi vilabu dili nao. Kwa sababu Yanga na Simba ndio imebeba taswira ya mpira wa nchi hii. Kuna watu milioni 40 huko kwenye siasa mmebakia nao milioni 20 si 25. Hawa wote hawa Simba na Yanga zikipotea zikiharibu, wakirudi kwenye siasa, je, mama utatuweza? Sasa huku kwenye furaha yetu huku mama unatakiwa udili na watu. Kwa sababu huu sasa ni mchezo tunaochezewa. Haiwezekani mechi kubwa kama hii ina watu wanaleta sababu za kipumbavu mpaka tunasababishwa mechi inafanya inaahirishwa. Umeelewa? Watu wamepoteza hela zao, wametoka Uganda, wametoka Kenya, watu wametoka Ujerumani, watu wametoka Uingereza. Mimi huyu mtu alioniletea hii jezi ametoka Uingereza kwa kusubiria dabi tu. Hii jezi OG nimeletewa kutoka Uingereza hii. Amekuja kwa sababu ya dabi. Na ananikabidhi siku ile hapa, si mlikuwepo hapo? Akasema siondoki mpaka niangalie dabi ya Simba na Yanga. Ah, leo. Na alikuwa akiangalia mechi Jumatatu anaondoka. Anaiangaliaje mechi na wakati tarehe haijapangwa mpaka ipangwe tena upya? Sasa hebu fikiria mtu ametumia shilingi ngapi from United Kingdom up to here Tanzania, ametumia shilingi ngapi? Ametumia paundi ngapi? Sasa tusiangalie kijuujuu. Umeelewa? Watu wanakufa kwa sababu ya hizi timu, watu wanapata stroke, kuna watu wamestuka, mtu anapata mapressure. Umeelewa bwana? Hizi timu watu wanazitumia kwa ajili ya recreation ya maisha yao, maisha magumu. Mtu akiona Yanga yake inashinda au Simba yake inashinda anakuwa na furaha. Anaona maisha ni ya kawaida tu. Siku zinafanya nini? Zinaendelea. Lakini leo sasa haya mambo kama haya mtu haelewi. Maisha magumu, kodi inambana, watoto shule, sikukuu ndio hizo, watoto wanataka sikukuu. Haya, mechi ndio hiyo, haieleweki. Kwa hiyo Inapaswa serikali ili swala waliangalie kwa kina. Hii ni mara ya pili inatokea. Watu wanadhulumiwa hela zao, mechi inafanya nini? Inaahirishwa. Sasa watafutwe hawa chanzo wanaosababisha hizi mechi zinafanya nini? Hebu itokee mara moja timu moja hapa ikiwezekana ishushwe hata daraja. Kwani sikashushwa Juventus? Sikajipapatua karudi. Sasa hivi umesikia Juventus wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Liwe fundisho. Tuvumilie hata mwaka mmoja, akija ajipapatue. Mtibwa sio kashuka sasa hivi kajipapatua, sikatulia huyo anaongoza ligi sasa hivi anarudi huko. Na ikiwezekana mmoja wapo akigundulika na makosa ashushwe daraja basi tupumzike. Au hawa viongozi wanaosababisha hizi timu kila wakati zinakuwa na migongano migongano watolewe kwenye madaraka yao, watolewe. Wanang'ang'ania ili iweje? Lakini ukiangalia uhalisia Simba wako sahihi. Haiwezekani, kanuni inasema ibara ya 17, sawa, kanuni ya 17 ibara ya 45 inazungumza timu yoyote ambayo ni ngeni inatakiwa iende ikacheze nini? Ikacheze mazoezi japo siku hii siku moja tu katika muda husika wa nini? Wa mechi. Kwa hiyo Simba amefanya busara. Sawa. Kwa hiyo mimi ninadhani sasa ni kipindi cha kuiangalia hadhi ya ligi yetu ili iambatane na haya matendo tunayoyatenda. Je, tulinganishe yanafanana?